What up, what up, beautiful people? This is the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Mzee, uko aje?
Niko fiti, niko best man, yeah man.
Uko BS? Ah, wazi wazi.
Aha.
Hata mimi niko sawa. Najua leo ndio ile siku tumengoja.
Sana.
The D-Day.
Kwa hamna gamu.
Si ndio hiyo sasa. Tujue mbivu na mbichi. Tujue nani ndio kusema. Unaona?
Bana.
Tujue nani anaenda nyumbani.
Yeah.
Nani anaanza kupaka asali ya snow.
Yeah.
Na wenye anaanza kuingia ma agreement zingine waingie na ma coalition.
Yeah man.
Yeah, isa leo.
Yeah, tunaongea juu ya by-elections. Today kuna by-elections mob.
Yep.
Kuna Mbeere North for MP, right?
Yeah, for MP.
Yeah, kuna Kasipul pia.
Kuna Malava, Kasipul.
Kuna Malava na kuna Machakos, Mumbuni North, hiyo ni MCA.
Oh, MCA,
Yeah, so tuanze wapi? Tuanze Mbeere North.
Tuanze Mbeere North hapo.
Aha.
Na chikuyo candidate wa UDA ametokelezea, amepiga kura.
Wa Muthende.
Na lazima arushe tu accusation, unajua.
Yeah, definitely.
Akasema opposition wana nini? Wanalipa voters, wananunua kura ndio wasi either wasitokee ama wavotie.
Uh-huh.
Unaona? Na sasa nikitaka kujaribu kusema Gachagua ashaingiza maji. And the other side pia wao wana accuse the government of the same. Unaona?
Yeah, the opposition ya Gachagua, right?
Yeah, ni yake na Gachagua.
Na amekuwa sijamcheki.
Hajafika hizo masaid. I think wao si registered voters wa huko.
Yeah.
Mwenye yako ni nani?
Oh, Justin Muturi.
Yeah, Justin Muturi. I think he and registered juu ni home.
Yeah.
So anakuwa anaweza votia kutokana na huko.
Yeah, so yeah, nimemcheki hapo. Actually kuna amekuwa involved kwa incident fulani hapo, alikuwa na chase msee wa nini kwa UDA. Ame show up kwa polling station na party colors. Yeah, which, yeah, it's a form of campaigning which is not allowed on the polling station. So yeah, wakamvuruga hapo, ikabaki ametolewa hapo. Kuna madha alikuwa na hype hapo akisema, akiambia makarao, "Mtoeni ama tumtoe."
Wewe sasa hakuna mchezo bana.
Hakuna mchezo. So yeah, iko hivyo. So far apart from hizo
So ufai kuenda kwa polling station na kara za nini? Hiyo yellow ya UDA.
Yeah, ama t-shirt inaonyesha candidate fulani ni kampeni.
Ah.
Kampeni waga ziko na deadline. Yeah, so kama ni kesho ikifika midnight ya that polling day, hufai kusikia kwa maspika ama hizi magathering nini nini.
Shapita ni hivyo. Ni hivyo.
That's why unaonanga kwa polling station msee anaweka ma agent kuangalia the competitor asikuje ama watu wake like hakuna hizo vices na penapo kama campaigning ama bribing.
Yeah. Wasichukue wa nini zote pamoja. Oh, by the way, ama msee azisikuja na nini mob ziko ready zimejazwa warushe kwa ballot boxes.
Yeah. So wearing a t-shirt bearing party colors is also seen as a form of campaigning, which is not allowed.
Ah.
Yeah.
So akamtoa hapo quick fast kwa police station.
Quick fast, mother amekuwa hapo akisema mtoeni ama tumtoe.
Tumtoeni ama tumtoe?
Yeah. But
Sahi.
apart from hizo allegations za okay, opposition inalipa wasee, gava inalipa wasee to divert their will, unaona, sijasikia another major issue compared to sasa tuingie hii side ingine.
Oh, Kasipul.
Hii side ingine kumechacha jo Kasipul,
Kasipul wako ni ngori by the way.
kwa ngori sana.
Nacheki Kaluma hapo kuna vile wamemvaa hadi ana bleed.
Ni Kaluma ni MP wa Homa Bay, Homa Bay, Homa Bay, yeah.
Wa Homa Bay, Homa Bay town.
So yeah, amekuwa attacked, gun imeenda in the process, gun ya bodyguard wake. Yeah, amekuwa injured. Na politics ni deadly juu mse ako injured lakini atoki hapo.
Manze ni ngori.
Wanangoja candidate akuja vote.
Wangoja candidate wa nini? Wa ODM akam.
Wa ODM, huyu anaitwa Boyd Were.
So na hata in the process bado before hata wafike wengine wakakaa mambo wengine kuvuruga.
Yeah, na, like after wamem attack wameenda waka regroup na wakakuja in large number.
Yeah. Manze unashindo ni gani hizi? Oh, I think wana target hiyo juu ndio ule boy anafaa kuja kuvote.
Yeah, kwa ODM.
So tukiku discourage from home, wase wenyu pia hapa wasitokee, unaweza lose hivyo.
So hapa okay, if huyu msee ni wa ODM, right?
Yeah.
Attack na ime, the mwenye ana compete na yeye ako on independent ticket, right? Because I think pia yeye alikuwa ODM na akatolewa ikapewa uboy. So I think kuna some kind of bitterness because Ya kunyang'anywa ticket ipatiwe huu kijana wa
Yeah. Wa the former mwenye alisonga.
former MP mwenye alisonga. Yeah, so yeye ndo, okay, from the look of things na hiyo hit yote, it's like yeye ndo amelipa hawa wase.
Au magoons.
Yeah, hakuna candidate wa UDA, right?
Ah, hakuna. Sasa ni kama UDA wana support ODM.
Hakuna.
Unajua ni kama wameshikana na ODM, so wao kusaidia huyu msee.
Yeah.
But sasa hiyo ni fair. Juu mzee wako alikuwa MP akasonga, so tunakupea ticket, wewe ndio una run.
Yes, si fair. Nakupea ticket. Yeah, ndo ulikuwa unasema actually governor na deputy governor wame fall out cause ya the same.
Yeah, the same.
Governor ni Gladys Wanga, ana support huu boy, alafu deputy ana support the independent candidate.
Yeah. Yeah, na huyu mwingine anasupport huyu independent.
Yeah, so definitely kuna a lot of friction hapo. Yeah.
Hapo na hiyo imekuwa blood hiyo. By jioni niko sure kutakuwa na ma incidents mob.
Kadhaa. Sahii as we speak bado vitu zinaendelea
Juu sasa hivi voting inaendelea.
inaendelea na a lot is happening.
Yeah, a lot, a lot. Juu by the way ndio nikuja kurealize hizi polling station ni karibu kila social hall, kila shule. Juu unajua zikwangi zote zimekaribiana sana.
Yeah.
So almost kila area kuna wase wana vote. So which sasa mnaweza affect hizi mbili tatu, but kuna zingine wase watatokelezea na wavote.
Yeah.
Yeah, so nimecheki wakisema pia hapo Kaluma anaambia watu wasiogope, watokee wavote.
Yeah. Yeah, true that.
Yeah, na by the way nimecheki kuna wenye wanasema fingerprint hazisomi.
Yeah, so una if nishaiona even tukifanya registration sometime back, ilikuwa mse anafanya kazi kwa hoteli, so juu ya kushika sufuria moto pa unapata hizi
Teams hapo kuna vile. But kuna vile zinachomeka prints ama nini?
zinaitwaje, yeah, prints. So ikichomeka hizi, like the grip iishe, the threads kind of, right, hizi ikiisha itakuwa like ni flat, so ukiweka pale doesn't, ya, hakuna kitu inatake.
Hakuna fingerprint.
Na pia wanatumia the eye scan, facial, right?
Yeah, wanatumia facial ku recognize.
Yeah.
Sasa ikakukata fingerprint na ikate facial.
But kwa manual register uko registered.
Sasa kwa manual register huko.
Yeah, under the Constitution of Kenya.
Katiba, ndio hiyo ndio.
Katiba ni hii hapa. So the presiding officer accommodated kuifanya manually, like you will be registered manually to vote, like watakupatia hiyo whatever na wataandika, cause ni kama discrepancy, so badala ya kunyima hiyo opportunity ya kuvote na kwa manual register you are already there, then is allowed by the law to manually allow you and kuandika tu ya kuregister ya umevote and yeah, isikuwe na kuna mse ana feel alinyimwa his democratic rights.
Jipatie copy. Yeah. Register you. Umevote form. Ah. It seems yeah, na kusikia ni kama opposition nataka mwaseme ni walikuwa na turn watu back juu wamelose nini huku. By the way iko fiti, iko fiti. So that seems hiyo nini vile iko imewekwa ni kama loopholes zote wanakuanga wamezifunga.
Yeah, exactly.
Unaona?
They have to look for all the unseen issues zenye zinaweza, yeah, unseen, yeah, zinaweza arise from the whole process.
Zinaweza rise from all this stuff. But then nilicheki kesi ya Omtatah na kina Riggy G wanadai, unaona Bomas. Hii sasa tuseme presidential.
Yeah.
Unasikianga kura zimekuja Bomas, tunazihesabu tena.
Yeah.
Unaona? Sasa inakuwa ni hii haijakubaliwa na constitution. Ile kitu iliannouncewa huko chini, hiyo ndio tunaenda nayo.
Yeah.
Hakunanga kurecount. Ile iliannouncewa huko chini ndio tunaenda nayo.
Yeah.
Lakini of late wamesema presidential karibu zote kuna kura kuja Bomas zinahesabiwa tena.
So Bomas waga ni kureconcile the total, right?
Yeah, inafaa hivyo.
Not counting.
Not counting.
Yeah.
Tunapata hizo wenye zenye nyinyi mmesema ni hizo, tunazicombine, huyu ndiye ameshinda.
'Cause unapata, yeah, kuna polling station na kuna ni tallying center mali zinakuja that ward, then zinacountiwa hapo, then now the results are relayed to the Bomas.
Yeah, I think Bomas ina yes, zote.
Yeah.
Sasa ndio wanasema hii Bomas haifai kuwa hapo hata. Hakufai kuwa, yes, kama IEBC chairman naweza kuwa tuseme mnatumia Bomas of Kenya. Msihesabu, nyinyi mnapata tu results.
Yeah.
Hawa wamesema ni hizi, hawa ni hizi, tunazicombine za huyu za huyu za huyu, tuna display. Basi ni hivyo. So wanasema the same kufuata kwa constitution.
2027 tulisema itakuwa live, eh?
2027 lazima ikuwe live. Hata watu wavurugeaje zi. I think unajua hii sana ni vile iko areas kadhaa. Najua iko sure kuna zile areas by jioni itakuwa ni wasi wa makazi ya watu kuvuruga. Si umecheki pia kuna kama huko Machakos, Kuna vile wametoa MCA, former MCA fulani mbio juu.
Yeah. Si former MCA. So Machakos, Mumbuni North. Kuna by-elections za MCA, kuna hiyo vacant seat ya MCA seat. So mwenye ametolewa mbio hapo ni former governor Alfred Mutua.
Oh, aha.
Cause ako na candidate, kuna candidate hapo wa anaitwa Harrison Wambua. Yeah, ni wa Maendeleo Chap Chap Party. So yeye alikuwa anakuja kusupport candidate yake.
Oh, candidate wake.
Yeah, unajua, so at least pia akuwe na representative, party yake ikuwe na representative.
Na ni home.
But yeah, hajakuwa welcomed vizuri, amevurugwa, ameambiwa wewe toka hapo, ishia zako.
Hey.
So imebidi amekimbizwa. So I think hapo ni main candidates. Okay, kuna candidates kadhaa kaa saba hivi. But main ni huyo wa Maendeleo Chap Chap, na kuna boy fulani hapo anaitwa Anthony, ako na tiketi ya Wiper. Na kuna pia I think Chama cha Mapinduzi na kwanga ya Wavinya Ndeti.
Wavinya.
Yeah, so pia yeye ako na boy fulani hapo pia kwa anaitwa Sam, so I think Misi what, Misi Mutua, kitu kama hiyo.
Ah.
Yeah.
So hapo inaonekana Wiper ndio inasema.
Yeah, hiyo ni stronghold ya Wiper. Yes.
So does that show pia nani ground imemkataa Mutua?
Nani, Mutua? Ground imemkataa, of course, yeah.
So time to come kuna vile maybe 2027.
The fact that aliungana na,
Akasonga hapo.
yeah, hatumdai, hawezi kuwa na say.
Shit, shit.
Yeah.
Sasa
If see, kama unaungana na enemy yangu, we si pia wewe ukwende unakuwa enemy.
pia kwenda ushakuwa enemy wangu sasa.
Yeah.
Sasa nikuulize, tuseme hii by jioni tutajua nani ameshinda Mbeere North, Kasipul na sasa hizi places zenye pia ni wapi Mudavadi alikuwa na kampeni ya MCA? Kuna place Mudavadi alikuwa pia kwa kampeni ya MCA. So tuseme Mudavadi akilose election na ni hapo home kwao, mmeluzia MCA, tuseme mmelose kwa DPK, unaona nini ita happen kwa Mudavadi? What's the future?
Number one, even if he wins, these people are old. Number one, they need to retire from politics. Tunasema we are moving, we are shifting from hizo politics za kitambo, wazee everywhere. But in reality is that if you can't bring the numbers from your local, from your village, then it doesn't make sense when it comes now to the bigger picture, yeah, like countrywide ama county wide, right?
Wazee wamejaa. Yeah.
Ama region wise. Hautakuwa na more influence, unaona?
Tukiangalia kama hapa home uwezo wa convince kuna vile.
Yeah. Pia the larger county ama the region hautakuwa na influence. So yeah, definitely, yeah. If I'm the one on top and I'm looking for someone who will bring numbers, nitaona wewe huwezi, I look for someone else.
Juu by the way, juu akiluzia hapo home naona 2027 ndio anaweza ambiwa enda mtaa.
Yeah. Kama huwezi convince wase wa village,
Wavotie MCA.
yeah, about MCA, then
Utawaconvinceaje nivotie 2027?
hautasikika outside actually. Hapo uende place ingine, ukuje Nairobi, ukuje Coast, no one will listen to you.
Wapi? Huwezi. Na huwezi ongea place yoyote.
Yeah, exactly.
Kwenye umeshindwa.
Yeah, kwenu umeshindwa.
So I think
You become irrelevant to the person who is looking to use you to get numbers from your region. Yeah.
so hapa inaona ana Kindiki.
Ah, Kindiki, fire si fire.
Unajua I think na hii nini hii Mbeere North nasikia si mbali na kwake home.
Yeah, si ni Meru.
Yeah.
So Mbeere na Meru ziko, yeah, it's like zina, they are bordering each other, right?
Ni karibu.
So ni same, tuseme tu ni the same cause almost wanaongea same language nini, yeah.
Nachekiaje the same. Kama huwezi leta kitu. Yeah, by the way Mbeere na nini I think ni the same. Unacheki kama hawezi leta hii pia yeye 2027.
Yeah, pia yeye atabecome tu, atakuwa okay, atakuwa namsoma kwa,
Tutakuwa tumsoma kwa vitabu. Ulikuwa vice president na deputy.
yeah. Umse of course atashift to someone who is influential in that area.
Yeah, msee.
Usikuwe worried akirudiana na Riggy G.
Ai, Riggy G akarudi sijui.
Ni ex wake.
Yeah, by the way, eti
Yeah, ni ex wake, so it's like they've been together, they know each other well, so usishangae wako pamoja tena.
wanaweza nini? Tunajua nini tuliulizana? Unajua nini tuliulizana? Kuna kuweza kuitisha 9 roundini kwamba chukue 20 billion.
Yeah.
Inaitakuwa si huyu si mbaya, na tunamzunguka. Niko dhani ni yeye, lakini kina Faruk, kina Murkomen, sasa ako poa.
Alafu kesho usikiaje? Tumeongea na ndugu yangu William. Unajua mambo na tumeweka tofauti zetu kando.
And we have come. Exactly. Na tuko na 10 points up.
Tukaweka interest ya Kenya mbele, tunataka tuwafanyie kazi and other stories.
Kwanza hapo ndio mabilioni, watu wanakuwa mabilioni. Hapo tu tumesikizana.
Bana jo, exactly.
So hapo mimi nacheki Musalia na Kindiki wakiluzi hizi, ni hivyo.
Yeah.
2027 yeye anaanza kujipanga. I think pia nilicheki Ruto hakuikanyaga Mbeere North. I think ilikuwa ana test Kindiki. Ni wacha nione.
Yeah. So nione what you can bring to the table.
Acha kama at least EMP unaweza tuletea. Kama hiyo uwezi saa ni sioni uzuri wako.
Yeah.
Wewe 2027 wewe fanya hivi.
Kanyaga nje.
Enda practice law na pale wewe. Itabidi hapo itakuwa ni tricky sana. So niko sure by jioni tutakuwa tumejua nani wanaenda home.
Yeah.
Na Gachagua akilose. Hii ina show control ana ya mlima.
Okay. Control ana mlima, but still it's okay 'cause yeye ndio ako top of the table pale.
At least kwa kusumbua president mimi ndio nina.
Yeah.
But ama unajua pia
So yeye itamuaffect yeye mwenyewe na yeah, ataona.
I think akalose na akalose asiende chini ya maji.
I need to do yeah.
Tokea.
Okay.
Unaambia sasa unaambia nimejua nilikosea wapi.
Consistency is everything. Yeah. Yeah.
Ai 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 ai.
Lazima reflect what went wrong and yeah.
Unakaa unaangalia, so unajua si nikinyamaza watu watajua nina kafili.
Yeah.
Si labda unatokea unasema huyu jamaa alikuwa analipa watu na huyo atakuwa qualified. Huyo ako na kesi.
Yeah.
Hii tunaenda high court. Siendi chini hivyo.
Yeah. Yeah. Don't go down like that.
Hivyo tu.
Lazima ushow.
Alafu mnaenda high court nini nini. Pia jaji wakisema mlilose ni sawa. Mnakuja mnasema ni 2 years. Hizi 2 years mimi na Kasongo tunapelekana. Wakenya kweni nyuma yako. Nani hivyo?
Actually, what he's doing now is trying to sell his party. Like tulisema, numbers pia kwa parliament matters a lot.
Yeah, by the way, yeah.
Yeah, that's all unaona.
By the way, huwezi shinda ya kuwa president na una MP kiasi.
Na una MP, lazima.
Utapitisha vitu.
So for now, yeah, it matters a lot because atakuwa, yeah, party yangu imeingiza msee. And that's the beginning. Coming elections 2027, so many people assumingly from the mlima wata join party yake, wata vibe through his party. Yeah.
By the way, unapata una nini tu unapata numbers hivyo.
Yeah, numbers.
Na hata mkishinda
So unacheza ma MP wote from mlima, like wanachukua through his party. Si kuna numerous constituencies. So wachukue na ticket ya, si unaona sasa hiyo area yote, kumaanisha kama wase wamenivote kama MP, wakavote MP mwingine other constituency from this party, then namaanisha UDA hapo ina kitu, itakota kitu.
constituencies kibao. Na DP DCP hapa. Yeah, by the way, na mweze convince ma independent wa join.
Yeah.
By the way, nako inaweza.
Yeah.
Juu unapatanga tulikunyima yes ticket lakini ulishinda.
Yeah.
Haikuwa na tusikuwe na feelings to join. Juu pale pia kwa parliament tutakuwa unahitaji votes zetu, tutakuwa tunahitaji votes zako to join.
Exactly. Yeah.
Then acha tuone vile kataenda. Inshallah hapa Gachagua ashinde.
Yeah, man.
Jujo Kasongo akishinda tutakaa na amani.
Hey, itakuwa noma.
Akishinda hivi next month yote atashinda kwa mlima sasa. Naona ule mtu tulimwaibisha.
Atamtandika vibaya.
Mbaya sana.
Niliwaambia. Siku hizi I feel is kinda arrogant, eh?
Yeah, ni Ruto.
Anaenda akiambia wale majamaa hawana akili.
Hawana mpango.
Sasa akimshinda, niliwaambia ule jamaa, we don't know the names atamuita, but
By the way, wale ni wanafiki wajinga, hawana mpango.
yeah, bana.
Of late pia. Alafu jo umechikia hapa Burna Boy.
Yeah, man.
Mandeka amekuwa akimnukia jo. Do you think ni yeye alijiletea history yote?
Yeah, I think so. 'Cause internet never forgets. So kuna old video imetokea ikicirculate akirudishia fan Pesa na akasema atolewe kwa show. Mi actually sijaisikia akiongea, nasikianga tu ngoma zake.
Mtoeni kwa show.
Kumbe pia yeye ako na hiyo accent ya Nigeria. 'Cause now alianza kulecha akisema huyu boy anafanya nini hapa still, mtoe nje, bla bla bla, nini nini.
Yeah. But then mtoeni nje. Mzee akatoa do kwa mfuko, shika shitoka.
Well, then I was like, kwani he was alikuwa anajua kitu ita happen. How do you go to perform and you have money kwa mfuko?
Uko na do kwa mfuko.
Okay, I don't know that, but again kuna place fulani hii inaonekana iko hatuna mamorio wake. I think alikuwa live TikTok or kwa any of IG or something, akisema he doesn't need broke fans, anataka tu mafans wako na pesa, amejiweza.
IG.
Then lately kuna umadha anasema alipoteza the daughter the beginning of the year, then
Yeah, toi, yeah. Burna Boy.
Burna Boy ndo amekuwa like
Escape ya nikisikiza mangoma za Burna Boy hapa yanituliza.
yeah, escape ya hizi but now whatever he is doing na yeah, pride comes before fall.
So huo ndio ule dem mwenye alifukuza akiwa amedoze pale kwa show na boy wake.
Amecancel show tano. Yeah.
Ah, but
But talking of kudos, it means the show was not lit.
yeah. Unaweza kuwa sikuwa na expect vile una perform ndio nini.
Haujafanya kitu sikuwa na expect, I expected more, so mi nikaboeka nikalala.
Hapo penye hadi na doze na hiyo noise yote.
By the way, yeah.
Ni shows kulikuwa na kashida na show yako.
Ni kama unaongea na wasee, unaongelesha wasee, then kuna msee wana, it means you boring, something is off, right?
Maana hiyo niona kidozi. Yeah.
So I feel the same. Huu mother aliboeka akalala na yeah, so hii story yake imemuaffect sana, na kuna clip ingine pia alikick boy fan aliruka kwa stage alafu akamkanyaga, alafu akakatio show.
So, yeah, kuna boy fulani alikam kwa stage. Manze. Hapa Chiketi anasema kana boy pia hapo akwende pia.
So juu hiyo story, I think ako na shows, kuna show anafanya US, Dallas, amepiga Dallas, amepiga Houston, na ukiangalia turn up ilikuwa,
Ah, but inaitwa No Sign of Weakness tour.
yeah, No Sign of Weakness. Yeah, wase wajatokea manzi, unapata, yeah, the place is like quarter full.
Venue iko empty. Shit.
So yeah, so ame have cancel the next five shows alikuwa ameplan hizo venue amecancel juu hakuna numbers msee.
From kujaza maarena to quarter full. Tickets hazisell.
Yeah, so yeah, sometimes ukifika pale juu manze usisahau, trust me, it's the fans wenye wamekuweka wapi.
So By the way, ni mafans wamekuseti hapo.
Yeah.
Juu bila wao ungekuwa tu Nigeria huko na nini.
So yeah, bila fans, yeah, ungekuwa Nigeria hapo unapiga sage juu.
Na unajua sasa hapa fans si wa Nigeria, ni kila wasee, wasee wote. Juu hizo show unapata anyone anakam.
Yeah.
So nikisikia utaki wasee wamesota. Mara tena unafukuza watu.
By the way, unajua tunakuanga na beef na yeye, aliita Kenyans peanuts.
Rudisha do.
Alisema Kenyans ni like a drop in the ocean.
Alikuwa atuuliza nini?
Si hiyo tu mambo ya inaitwaje hizi
Online.
ya kusikiza nini nini. Yeah, umsashi ileta show Kenya.
Alikuwa juzi, I think ni this year, na akakuja na equipment yake. Na yeah, alikuja nini zote zitolewe afunge equipment. Na wakasema ina mambo kama uko na equipment set full. Ikafunga akaperform. Sijui entrance ilikuwa ni how much hiyo show, lakini kwa show ilikuwa expect. Hiyo ndio tu amekam na sijui akalipwa 90 million. Akasema na amepena discount. Ati yeye ulipwa normally ulipwa $1 million per show, lakini hii akalipisha 90 million shillings. Sijui zina kama how much.
Akwende.
Kwende na huko. But sasa do you ever think ata recover? Ama he go back to the root?
Umeona ameandika apology, akasema if I was wrong.
Oh, by the way, ameandika apology if I was wrong.
That's not an apology.
Unajua if once ime happen tunaweza sema okay, let's see. Lakini si once. Kuna ma incidents zimekuwa zikikam zina happen, zina happen, zina happen. So imekuwa ni too much.
Na pia kama unaandika apology, we sema I'm sorry blah blah blah, but ni kama kusema I'm sorry but naona so if
Yeah, alafu self reflection. Bado kusema hii if kaka nilikosea jo. Ni ya ulikosea.
hiyo ni kuonyesha like condition. So yeah, so anyway, I've never been his fan, so I don't know mafans wake vile wata
Na uja accept that ulinini. But mi time nilikuwa fan, but alikuja akatoa album ngoma mo bado keep up. But mi nikifikiria vile anaweza rudi ni Rudi tu, wewe ni African Giant. Kuja tusikize sisi. Maybe sisi tunaweza elewa, unaona.
Yeah.
Wao hawaezi. Unaona walianza hata hizi venues zenye alikuwa anaenda na zijajaa.
Hawezi kuelewa. Kwanza huko ni Black Monkey.
Hizi zenye hata hazijajaa hizi venues, wase wanabuy tiko wanadoze.
Kuna place aliitwa Gorilla ama something.
Alikuwa amediscriminatiwa.
Eh.
Unacheki. Wase wanabuy tiko wanakam kulala. Same thing alifanyia yule dem. Sawa, wanajua tutabuy tiko lakini tunaenda kulala.
Tutakuja kulala.
Then wana record hizo video zina trend. Naweza mwambia
Hey, tweet kumewaka kule X, yeah.
imewaka mbaya, ha?
After huyu mother ametweet hiyo story.
Ikawaka mbaya sana.
Imetembea sana.
Anza inabidi akamjo anafaa aende hapo, wanaija wazee kadhaa aseme I've talked to my elders nini, I'm sorry nini nini, na apunguze bei na kuja kuperform sasa country. Tunaambia tujasikia apology, enda country per country, tupigie show ya bure. Tuone kama utaweza kumanage bila nini wasee. So nadhani bana hapo alikuwa amegrow vizuri sana by the way, na alikuwa mafuta
Nani waga anamkimbiza hapa karibu?
karibu. By the way, karibu I think ni Wizkid.
Wizkid, eh?
Nani tuseme Wizkid, tuseme Wizkid anaweza kuwa anamkimbiza karibu.
Amedrop album Wizkid. Yeah.
Pia Davido ako karibu.
Davido, yeah. So hao ndo tunafaa support sasa.
Yeah. Hao ndio sasa Wizkid nini alifanya by the way? Kuna time alikuwa ameenda amedrop album ah?
But I think amedrop album. Yeah.
Kuna time kila mahali Wizkid, Wizkid, Wizkid. Bwana boy akatokea hapo. Mzee Joy chunga asiishe kama P Square. Imagine P Square do me I do vile zilikuwa zinashika za P Square kitambo. Saa hizi they are nowhere, wali separate sijui nini.
Na si no, I think I saw their comeback. I think actually early this month ama last month.
Wote wawili pamoja. Paul nani na Peter.
Yeah.
Wamedrop ngoma.
Niliona wame after long years of separation doing solo projects ni kama anarudi kupiga show shughuli pamoja.
Ah, solo project I think ilikuwa makosa. Juu sisi tuliwajua nyi wawili. So saa hizi nyinyi mkiseparate utaambia huyu ni Peter, huyu ni Paul.
Exactly.
Ah, naambia nyie ombeni sawa, Paulo na Sila nyie ombeni kwanza huko.
Ah, sijui who is who. So mna divide.
Muombe msameheane mrudi mkuje.
But then ilikuwa fallout ya differences, unajua ni kama Sauti Sol vile alifika mahali akasema, "Hey, tumepiga hii shughuli pamoja for long, hebu tupige ka break, kila mtu aone vile anaweza fanya peke yake."
Let's take a break.
Yao ilikuwa different case.
Yo, haikuwa story na dem.
Aya, eh. Wanawake guy, mali kuna tu beef.
I think nashuku ni dem.
Eh.
Anashuku. Si nyinyi ni mabro. Sasa mnakuja tuambie mnataka solo project za nini? Sisi mko watu hii nyinyi wa mabro.
Sure, by the way imegrow pamoja.
Ah, Sauti Sol tunasema okay maybe acha ajaribu. Nyinyi mmeishi pamoja, nyinyi wacheni ujinga tu ni ngoma. Unaona?
So alikuwa anadai shore moja.
I think ilikuja ni story ya dem.
Ah.
Nitapiga research kaeka hapo.
Yeah.
But nashuku sana ilikuwa ni story na dem. No wonder hata wako wanaongea nini, walikuwa wamejamiana mbaya sana. So kama wamerudiana pamoja ni fiti, lakini hiyo time imeenda sana. Hivi wangekeep ile consistency since hiyo kitambo hadi wale wangekuwa at least mna drop, mnafanya fiti kidogo.
Imeenda sana. Walikuwa. Yeah.
But sasa hiyo kuseparate mnarudiana, inakuwa ni tricky sana, vitu zina change haraka sana.
Inakuwaga tricky.
So hapa bana Boy Joe apunguze kiburi.
Yeah. Yeah, man.
I hope Diamond ana learn. Juu next na ka Diamond anaenda hapo Simba very soon anaweza tokea hapo.
Yeah. Ah, Simba. Eh.
Naona kama juzi akiambia watu wafanye kazi enough. Watu ni kuteta tu. So si na hiyo tu watu wakanyamaziko ni TZ. Siku moja atakuja wafanye kitu pia.
Tuka let it slide.
Ni sawa. Hao ni wa TZ sijui mnaulizana nini. Siku moja ataanza hizo tabia. Juu pia kuna time ameenda vizuri sana. I think shida ya Diamond ilikujia playback. Hiyo yenye una perform na ngoma inacheza. So hawapigi beat na nini uimbe.
Yeah.
Wewe una perform kuko na hiyo ngoma. So ikakuwa ni ai Diamond u sing, una perform tu ngoma ikiendelea. But pia Ivan anaweza anza kuimba.
Akuje aonyeshwe na mzee mzima.
Mzee mzima pala.
Mana Bodman BN.
Bia ni ngori.
Eh.
Manze, sasa Bien hawezi choma.
Akishachoma. Eh, eh,
Bien akichoma tunamsamea immediate. Hata internationally tunaambia hapana, nyinyi ndio mko na makosa.
eh.
Mbona ulienda kulala hapo pia wewe? Ndio.
Kazi inamaanisha akisha skunk.
Oh, lazima.
Anapiga wagana wa show ana kill the show.
Unacheki saa zingine naona hizo show zao Bien na Bensoul. Na chikingi mara Bien ako huko juu anarushiwa mic. Unaona watu ni kazi imeshika mbaya.
Yes.
Pia alafu ngoma zao huanga fiti sana. Bien na nani?
Sana.
Na Bensoul.
Eh,
Shit. Yaani ngoma zao ukisikiza unaonanga hii idea ilikaa na msee amechoma. Hawezi kuwa normal uandike hii shit.
eh.
Ulikuwa umechoma mbaya.
Mhm.
So hapo mzee mzima pia najua Of late amedrop nini? I think amedrop nini? My Name Is Remix. Yeah, Bien ana do fiti. Si ndio ili drop?
Na Power, I think wametoa remix ya Power.
Ah, Power. By the way, Power alitoa na kina Khaligraph na nani?
Eh.
Na ule msimtizedi. Eh, Bien jo apiga kazi of late.
Hatari yule jamaa.
Kwa sure na ni kukafunga tu, kukafunga tu.
Waluya alisema Solfest inakuanga kama Luya Festival. So acheni kuwapatia pressure juu kila community inaweka hizo
By the way, manini zao, ma festival.
si
Wewe ulicheki wakisema ati siku hizi hakuna maboy kwa festivals. Na madem ndio wengi.
nimecheki.
Una reason ni nini?
I don't like such topics.
Ah, mimi naweza sema maybe ni mimi hata nishikishe, chukue kanusu kangu nitulie.
Nataka ku
Maana nishinde huko nimesimama nikimba imba ya nini. Nitaka kusikiza Samidoh, nitaka nitasikiza hapo. Niendeni nitacheki online. Mimi hata nikuwe place nimetulia, tunapiga story, tuna watch ball. Unaona? So nataka tushinde huko out kwa my events. So mi nadhani mostly si do kidogo.
No, si pesa. I don't think ni pesa.
Eh, si do.
Pesa ya starehe ikosangi.
Iko sangi, si ndio?
Kwani because okay, everyone is working, right? Women are working, men are working. So iwezi kuwa madem ndo wako na pesa juu wanaenda show peke yao.
Na umejua kuna hii event 2 months in advance. Umejua leo in 2 months kuna event. So if mi naenda, definitely nitakuwa nimejipanga by then.
Exactly.
So do iwezi kuwa ni the issue. Na mata starehe ni gani? Ah, naenda nani akina ana perform? Ah, ya Mugithi, ah, zizi. Mimi nitakuwa nashikisha. Wewe ishie ukaa mtanipata hapa.
Yeah.
Eh.
So inakuwaga tu ama personal choices pia, cause kuna, I don't think kama let's say kuna msanii from area amekuja kupiga show Doha, I think twice, thrice. So kama zienda show yake pale Mlolongo ama Cabanas, nitakuja kwenda show yake Doha. So
Na mnaweza sema ati hatuendi juu ni do ama ni nini juu si feel huyu msee.
yeah, kwanza hiyo klabu napiga show nilikuwa nakata hapo last week.
Ni bambi.
Akaambia, "By the way, fulani ni wa kwenu, yeye anakuja show hapa next week." Unaona, so kama siko interested, siko, yeah.
Au show hapo bado. Ah.
Nendeni mka dance huko so watu waga na choices pia.
Ndeni mjibambe.
Okay, una opt badala ya kwenda the bag unaenda shughuli ingine.
Sasa nitulie. Wewe mimi hata nikaulizwa unataka
But they, you should notice vile kukata local inakuwaga tamu.
Eh.
Hey.
Alafu unajua ni place haina restrictions. Siendi pale bouncer niambie kuna jaba. Unaona?
Yeah.
Lao naingia tu juu na si tools zangu nini.
Bana.
Eh, nikienda kwa hivyo naambia zile leo si siku ya jaba.
Imagine. So, do you know sometimes unafanya shughuli zako local, alafu sasa ukishatema, ukishapiga shughuli yako ulikuwa unataka, sasa ndio unaenda sasa niingie Quiver nipige bia mbili alafu niingie kejani, unaona?
Lakini ndo how come yeah, out na wapi? Yeah, unacheki.
So means the fun iko pale tu local.
Ah, fun iko local. Fun iko local.
Yeah.
Juu pale kazi wangu anything.
Ilikuwa that's one thing I miss about kufanya kazi mtaa, cause una imagine ukitoka job napitia local.
And then imagine.
Hey, manze,
Na uko na maziwa ama una do utapatiwa.
lazima tu
Eh, ambia ni aje nipatie kama kawaida, nitakuona kesho.
yeah, exactly.
Eh, unasetiwa tu chukua. By the way, local inakuwa ni fiti sana.
Inakuwaga fiti sana.
So hata ukicompare hizo niende event ama nitulie hapa mtaa, mimi na prefer kutulia tu hapa mtaa. Yeah.
Exactly, yeah.
Natulia, vitu zangu zinashika nini nini. By the way,
There's so much happening. One day tutakuja kupiga story hizo hapo, though ni story mi avoid cause naona story ina touch decision ya mtu. Who am I to give my views? Okay, naweza give views zangu without from a point of clarity, on my own views, right?
without influencing.
Yeah, so but for now, watu wafanye vile wanataka, wapige shughuli wanataka.
So from your own point of view. Yeah.
Wewe ukitaka kwenda Mara huko ukapige the bag edition, enda hapo.
Ndio nyingine. Nyewe.
Ukitaka kuba
Nikuulize, hizi the bag ni gani uliona ni kali? Ile top 2.
Top 2 kuna hii ya Kim Nick D.
Nick D.
Kuna hii pia Ubo ilikuwa ilikashifiwa sana, lakini I think juu Maria alikuwa hapo pia na no. Before ya Kim ilikuwa ya nani?
DJ Bash.
DJ Bash. Hiyo ya Kim na DJ Bash. Hii ingine, sorry Mariah, but nilipenda juu ulikuwa
Hata zangu mbili top inakuwa ni hizo DJ Bash na Nick, Nick D.
yeah, Bash na Kim.
Hizo zilibamba mbaya.
Ziliweza, ziliweza.
Sijui nilichikiza na playlist yake iko fiti sana.
Tumewatch mara kadhaa hapa.
Tumewatch mara kadhaa.
Hizo million views, kuna hapo kuna 10 times views.
Wallahi ni sisi.
We viewed the same for more than 10 times.
Hizo nini mbili zilinibamba mbaya sana.
And yeah, hizo ni mbaya, hizo zilikuwa mbaya.
Anyway guys, kuna kitu ingine?
Tutakuwa tunapeleka na rada kesho hapa, tutakuwa tunachapia matokeo.
Yeah. Yeah, ndio hiyo, kesho catch up. Kesho lazima tupeleke na rada vile kumeenda.
Manze
So subscribe, like, comment.
bana.
Hapa ni Eastside. See you. Kaboom.